Ndio watu tunapoambia Simba hii ni bora, wasifanye masiala. Simba hii ni bora mno. Umeelewa? Simba hii ni bora, Simba hii imekamilika kila idara. Simba hii ina uongozi bora. Yaani inajua plani ya mechi inapangwaje, tunaendaje, tunaenda kule, tukifika kule timu ifikie wapi, cheze mazoezi wapi, na plani ya mechi inakuwaje siku ya nini? Siku ya mechi. Miquissone anakuja dirisha kubwa. Tumempeleka Yudi Songo tayari ameshapungua, yuko vizuri mpaka sasa hivi ana goli 14.
Wa moto. Wa moto.
Miquissone wa moto ana goli 14, ana assist 8. Yanga kwanza msimu huu Yanga hajatufunga. Sisi tumefungwa na Ramadhani Kayoko. Na wanaweza wakifanya masiara wanakuja kukutana na Fei Toto.
Sawa, bana Jibii, mchezo mwingine ni Simba Sports Club kwenye mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien. Story ni si ushindi wa Simba, kwa sababu Simba kushinda ni jambo la kawaida kimataifa, lakini story ni Simba kumfunga Mwarabu. Imechukua miaka mingapi na kuna kizazi hapa katikati akikuwahi kumshuhudia mnyama anampasua Mwarabu. Kwanza tuanzie hapo kabla la goli la Jean Ahoua.
Simba sasa hivi tuna miaka mingi kumfunga Mwarabu nyumbani kwake.
Mechi ya Simba na Zamalek ilikuwa mwaka gani?
Umeelewa? Mechi ya Simba na Zamalek, Zamalek hatukumfunga nyumbani kwake. Umeelewa? Zamalek tulimfunga hapa, kule akatufunga 1-0, tukamtoa kwa mikwaju ya penalti. Ilikuwa 2003.
2003. 2003.
2003. Kwa hiyo Simba kwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwake ndani ya miaka 10, Simba ndio kwanza amekifanya hichi kitu.
Kwa hiyo 2003 mpaka 2023 ni miaka mingapi?
Mpaka leo 2023 mpaka sasa hivi 24, 24, miaka 21 imepita. Ndio Simba anaenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwao. Umeelewa? Yanga yeye alishamfunga, amemfunga nani USM Alger na amemfunga Club Africans. Umeelewa? Yanga kashinda mara mbili, ile kwenye shirikisho na kwenye shirikisho zote mbili amefanya nini? Amemfunga Mwarabu. Lakini Simba amemfunga nani? Amemfunga USS Sfaxien, sawa, msimu huu wa 20 na ngapi? 24. Kwa hiyo kutoka 21 tunamtoa Zamalek kwa mikwaju ya penalti mpaka leo Simba ndo anafanya nini? Anarudia kumfunga nini?
Miaka 21.
Miaka 21 kumfunga nini?
Umri wa kijana.
Kumfunga Mwarabu. Ni kijana ambaye yuko chuo.
Bwana, kwanza hii imeleta nini ndani ya Simba na nyinyi kama mashabiki ambao mlishuhudia Simba hiyo na Simba hii?
Ndo watu tunapoambia Simba hii ni bora, wasifanye masiala. Simba hii ni bora mno. Umeelewa? Simba hii ni bora, Simba hii imekamilika kila idara. Simba hii ina uongozi bora. Yaani inajua plani ya mechi inapangwaje, tunaendaje, tunaenda kule, tukifika kule timu ifikie wapi, cheze mazoezi wapi, na plani ya mechi inakuwaje siku ya nini? Siku ya mechi. Utawala huu. Umeelewa?
Kwamba kwa nini wengine wasimfunge Simba walimu waliopita, wasimfunge Mwarabu aje kuwa Fadlu Davids?
Fadlu Davids inategemea na mwalimu. Fadlu Davids yeye ameshazoea kuwafunga Waarabu. Fadlu Davids wakati uko na Orlando Pirates alienda kumfunga Al Hilal Tripoli pale pale nyumbani kwake 2-0. Umeelewa? Yeye akiwa kama nini? Kama alikuwa kama kaimu coach, kwa sababu kocha wao alipewa kadi nyekundu. Kwa hiyo yeye akawa ameshika zile mechi mbili za nini? Za nusu finali. Kwa hiyo mechi ya kwanza first leg akaenda akashinda 2-0. Walivyorudi nyumbani South Africa akafungwa 1-0, wakapita wao wakaenda nini? Wakaenda finali Orlando Pirates.
Bwana,
Kwa hiyo na maana yeye ana experience kubwa sawa ya kucheza nani, ya kucheza na Waarabu. Hata ukiangalia mechi alivyocheza na ile Al Hilal Tripoli, tulipata sare ya bila bila pale pale. Bado kidogo tu tufanye nini tupate matokeo. Hata ukiangalia ile mechi vile vile na wale nani? Na Constantine.
Constantine.
Ni uzembe tu wa Abdurazak Hamza, ameenda wafanya nini? Amejifunga kile mechi tayari Tshabalala kashatangulia, ameshatutanguliza Simba, tulikuwa tushatangulia goli 1-0 mpaka half time. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anayecheza kwa mbinu nyingi, ni mwalimu ambaye anatumia mbinu sana. Umeelewa? Kwa hiyo kumfunga hata ugenini ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana kikosi hichi kimeweza kufanya nini, kufanya hivi.
Bwana,
Hapo hata ukiangalia the way anavyoipanga timu yake. Sawa? Kile kikosi, yani mimi nilijua kabisa Fadlu Davids ataenda na hichi kikosi. Nilikitaja kabisa. Sikukosea hata mchezaji mmoja. Umeelewa? Yaani vile ina maana Fadlu Davids sabu zake ukiangalia wewe ukihisi unacho kikosi nakumbuka.
Unakikumbuka Jibi? Hebu tupangie.
Kapombe, Tshabalala, Musa Kamara, Abdurazak Hamza, hapa anacheza nani? Shemaron. Umeelewa? Kagoma juu yake Ngoma. Umeelewa bwana? Jinchazi au Mpanzu, Kibu Denis. Ateba juu. Sikukikosa.
Winga Mpanzu, winga Mpanzu, winga Kibu.
Yani sikukosea, tafuta clip yangu, sikukikosea kile kikosi.
Winga Mpanzu, winga Kibu.
Winga Kibu. Yani kikosi utakachokihisi ndio hicho hicho. Ina maana ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana, anachoangalia nani anampa kitu nini? Anampa kitu kwenye mazoezi. Na ni mwalimu ambaye anaongea ukweli. Aliongea kabisa Kwamba Mpanzu sitampa dakika 90 kwa sababu bado ana uwezo wa kucheza dakika 90 kutokana alikaa miezi takriban 7 akucheza mechi za nini za kiushindani. Kwa hiyo anaingia taratibu taratibu, na kweli Mpanzu amecheza vizuri dakika alizopewa, anatoka anaingia mtu anaenda kumalizia nini? Anaenda kumalizia mechi. Afu angalia sabu zake. Tayari anaongoza 1-0. Anamuingiza nani? Anaongeza kiungo mmoja Deborah Fernandez, alafu anaenda kumuingiza nini? Anaenda kumuingiza tena nini? Beki mwingine. Kwa kapunguza kiungo kaingiza beki. Umeelewa? Katoa winga kamuingiza nani? Amemuingiza kiungo mwingine. Kwa hiyo tukawa na viungo ngapi? Watatu. Yaani Kagoma, Deborah Fernandez pamoja na nani? Na Fabrice Ngoma. Kwa ndio maana ile mechi tukawa tumecontrol. Alafu nyuma kuna mabeki watatu, Karaboue Shoma, kuna Abdurazak Hamza pamoja na nani? Na Che Malone Fondoh. Alafu angalia ma wings. Akawavunja wakawa hawachezi kama ma wing backs, wakafinya ndani. Alafu ma wings wakawa wamerudi chini, Kibu akawa anarudi mpaka chini. Kwa hiyo timu ikawa imefanya nini? Imebalance. Kwa hiyo Mwarabu sisi tukawa tunakaba kwenye njia. Mwarabu anacheza kwake, lakini akishafika kwenye yadi yetu tayari ina maana tunakuwa tunafanya nini? Tunauchukua mpira kirahisi. Na iangalie timu, kinachonifurahisha kabisa kwa Fadlu Davids na kikosi chake. Mpira ukipotea ndani ya sekunde 5 tayari Simba washaupata. Na ufuatwe na mchezaji mmoja. Ina maana kila unapoenda unapata kitu kinachoitwa triangulation. Umeelewa? Ndio timu alivyoisuka.
Bwana, kumfunga Mwarabu nje ndani, tafsiri yake ni kwamba Simba imeimarika zaidi au ndio umekutana na mlevi unampiga ngumi za usoni?
Hii haijawahi kufanywa kwa timu za East Africa, kumfunga Mwarabu nje ndani haijawahi kutokea. Umeelewa?
Kwamba hakuweza.
Hata huyo Yanga hajawahi kufanya hicho kitu, hakuweza. Yanga hapa Club Africans alitoka na sare akaenda kuwafunga kwao. Wale nani USM Alger, Yanga hapa alifungwa 2-1, kule akaenda akafanya akashinda. Simba huyu tumemgeuza nje ndani, hapa 2-1, kule tumeenda tumempiga goli 1. Kwa hiyo Mwarabu mgeuzi.
Yaani nyumbani na ugenini umejipigia Mwarabu.
Alafu timu yenyewe tulioipiga sisi ndio bingwa wa kihistoria ya mashindano ya nani ya shirikisho.
Kwa hiyo sio wabovu.
Sio abovu, ndio bingwa wa kihistoria yule. Yule ndio bingwa wa kihistoria, ndio alochukua mara nyingi, akachukua mara tatu. Kwa sababu kombe la shirikisho hakuna aliyechukua zaidi ya mara tatu. Watu wanapokezana, uwezo kuchukua mara mbili mfululizo. Lakini yule mwamba alishachukua mara moja, akaja akachukua tena mara mbili mfululizo. Kwa hiyo akachukua mara tatu. Yule ndio bingwa wa kihistoria nini wa kombe la shirikisho. Na ndio mtu pekee aliyechukua mara mbili mfululizo. Kwa hiyo tumecheza na timu bora, isipokuwa kutokana na uwezo wa Simba na aina ya kikosi tulichokuwa nacho na utawala tuliokuwa nao na kikosi tulichokuwa nacho na benchi la ufundi ndio kilichoweza kufanya nini kumpiga yule Mwarabu nje ndani.
Bwana, lile goli la Jean Charles Ahoua na akili kubwa ya Leonel Ateba.
Yaani mimi nadhani ile goli linawezekana likawa goli bora kwa sababu the way alivyofunga. Umeelewa? Ni goli ambalo kalifunga katikati ya mabeki. Na Ateba ile assist anaitoa vile vile katikati ya mabeki watatu. Mpira unainuliwa na mtu aliyotoa third pass ambaye ni Che Malone Fondoh. Mpira ule jinsi alivyouinua, yani amemwangalia kabisa Che Malone. Anamfanyia hivi afu anauinua ule mpira.
Ile tukio lishawahi kutokea kwenye siku za karibuni kwenye mpira. Pass kama ile Che Malone, ile tani ya Ateba,
Kwa mashindano ya klabu bingwa sijaona wala shirikisho.
ile movement na paka goli la kwenda kufunga.
Yaani mpaka goli linafungwa hakujagusa mtu, sijawahi kuiona.
Pasi tatu
Yaani pasi tatu imepigwa ndefu moja kwa moja, mtu anapigwa kila anapigwa dali zina Ateba, Jincha zao anaiweka kifuani, anaiua, anatandika.
kwa Ateba,
Hiyo sijaangalia. Sijui labda nyinyi. Si hatufungi magoli kama wanavyofunga wenzetu.
kwamba kama kuna mtu alishawahi kuona movement atusaidie.
Kama mtu kaiona basi anaweza akatusaidia kwamba bwana hii ni hivi.
Inafaa kwamba hii inafanana na Simba.
Na hata ndugu zetu hawajawahi kufunga goli kama lile. Yaani Baka apige kama vile alafu labda Aziz Ki aichukue au Mzize sijui nani ya sijawahi kuona.
Amwekee Dube.
Sijawahi kuona hicho kitu hakipo. Lile goli walifunga Yanga ilikuwa mechi na nadhani na USM Alger. Ilipigwa ndefu kama ile pap. Ilipopigwa ndefu nani huyu? Mayele. Umeelewa? Mayele ndo akafanya nini? Akaenda akafanya nini? Akafunga. Lakini sijawahi kuona.
Bwana, namba za Jean Charles Ahoua kwamba si mtu ambaye anakufurahisha sana unapomtazama kwamba ataupaka mpira rangi, lakini namba zake
Unajua mpira wa sasa hivi umebadilika na watu wanatakiwa wabadilike. Na ndio hata wachambuzi wetu nao wabadilike. Watu wengi wanaangalia udambwe. Wanaangalia yani vile vibaskeli baskeli, sijui wanaangalia mambo ya Zizu style, sijui nini, sijui mtu mtie tobo, mtie kanzu.
udambwe.
Yule mtoto ana, yule mtoto kakulia kwenye academy. Kwa hiyo anachofuata ni maelekezo ya mwalimu. Kwanza yeye anachoangalia ni matokeo ya timu. Umeelewa? Yeye ni kunyavu tu. Anaangalia timu inapata nini. Tunapataje point 3? Tunapataje matokeo? Tunapataje ushindi? Alafu mambo mengine hayo baadaye. Sio kama hajui yule kupiga vibaskeli sijui nini. Hakuna Ivory Coast ambaye hajui kuchezea mpira isipokuwa yeye anacheza direct football. Yaani yeye direct to the goal ndio anachocheza Jean Charles Ahoua. Umeelewa?
Bana, vipi kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala?
Mechi ya kwanza ya kimataifa akiwa na mnyama.
Mimi naamini akitimiza mwezi huu tutatafutana. Na hivi ligi imepoa gap. Yaani ule mwamba kifua kikishajaa. Jana si umeona Waarabu wanawachukua wanavyotaka. Yaani Mpanzu hata Waarabu wao wawili. Papa jana alinichukulia watu wanne. Alinikumbusha kama watu waangalie klipu Yanga anafungwa 4-1. Yanga walichukuliwa watu wangapi na Miquissone?
Yaani unazungumzia kijiji, wenyewe wanaita kijiji.
Alichukua watu 6 Miquissone.
Kijiji.
Sasa mwamba jana alinichukulia Waarabu wanne.
Kijiji hicho.
Kijiji kakichukua. Kwa hiyo Mpanzu mimi naona kabisa Miquissone wetu kama fani amerudi. Alafu na Miquissone naye vile vile yuko njiani. Miquissone anakuja dirisha kubwa. Tumempeleka Yudi Songo tayari ameshapungua, yuko vizuri mpaka sasa ana goli 14.
Wa moto, wa moto.
Miquissone wa moto ana goli 14, ana assist 8. Mpaka sasa amehusika kwenye goli 22 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio top scorer ligi ya Mozambiki. Kwa hiyo Miquissone anarudi. Sasa huku winga Miquissone, winga Mpanzu.
Bwana, mechi ya marudiano baada ya kufungwa mara mfululizo na mtani, mechi ya marudiano ni mechi ya dabi, Simba na Yanga. Mechi ambayo mlipoteza kwa goli moja. Mechi itakayokuja Simba hii unavyoitazama na Yanga nao wamezinduka walikokuwa wamelala.
Yanga kwanza msimu huu Yanga hajatufunga. Sisi tumefungwa na Ramadhani Kayoko. Na ndio maana mpaka leo hachezeshi mechi. Wewe ushamuona Ramadhani Kayoko tangu ile mechi achezesha mechi?
Hamjafungwa nani?
Hatujafungwa na Yanga sisi. Nitajie mchezaji wa Yanga aliyefunga goli.
Bwana, watu wanakutazama bwana JB. Watu wataona JB uko serious.
Ngoja nitajie huyu anaonitazama, anitajie mchezaji wa Yanga aliyefunga goli.
Watu wanakuona JB kama uko serious.
Mchezaji wa Yanga aliyefunga goli ni nani? Umeelewa? Alafu na zile penalti tatu, hebu wafanye review ya kuangalia zile penalti tatu. Hata jana tumenyimwa penalti. Kibu Denis ana bahati mbaya sana. Penalti zake zote zinakataliwa. Jana sikuna mtu kashika.
Ngoja JB, twende kwa ushahidi. Tutajie penalti za Kibu ambazo wewe umezishuhudia zikikataliwa.
Penalti ya kwanza ni Mudathir Yahya anamchezea Kibu. Umeelewa?
Akanyimwa.
Ndani ya box. Refa anakataa, anapeta. Penalti ya pili Shadrack Boka. Umeelewa?
Atawagharimu Yanga.
Anamchezea nani? Anamchezea Kibu. Penalti ya tatu Baka. Umeelewa? Shadrack Boka yeye na Aucho wote wawili kaanza kuangushwa na Shadrack Boka, anakuja Aucho naye anampalamia. Lakini refa hataki. Kwa Yanga sisi hawajatufunga.
Kayoko.
Umeelewa? Yanga hawajatufunga sisi.
Bana, kwa hiyo itakuwaje sasa kwa mchezo wenyewe kwa namna unavyouona?
Nakwambiaje, Yanga akae tayari, alafu atamkuta Mpanzu kashawaka mno.
Mpanzu atakuwa moto.
Mpanzu atakuwa wa moto, afu Simba ni ya moto vibaya mno. Umeelewa? Yaani wale walikutana na timu ambayo ilikuwa inatengenezwa. Sasa hivi Simba ishakaa sawa, Simba iko vizuri. Na ujio wa Mpanzu kazi ipo. Na wanaweza wakifanya masiara wanakuja kukutana na Fei Toto.